Saidiwa. Mungu ni mtoshelevu, hahitaji msaada wowote wa mwanadamu. Tusome maandiko. Okay, leo nitakupa homework. Kama unapataga neema ya kwenda kwa manabii na mitume, akisema ana maji ya upako au ana mafuta ya upako au chumvi ya upako, akikuletea mwambie, kabla sijatumia au sijapokea, nipe mstari unaozungumza juu ya. Sikatai na siko hapa kuharibu biashara za watu, lakini ukienda kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa pili ule mstari wa 19 mpaka 22, nisikilize kwa makini. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa pili mstari wa 19 mpaka 22, utakuta Elisha ameachana na Eliya, ameyapiga maji, maji yamegawanyika, ameingia Yeriko. Watu wa mji wanamuona, kwa sababu ile nchi ilikuwa imeshalaaniwa na Yoshua. Alitamka kwamba akiinuka mtu akijenga hapa, mwanawe wa kwanza afe, akiweka malango mwanawe wa mwisho afe. Akaja jamaa mmoja anaitwa Segubu, akaja akajenga pale, mwanawe wa kwanza anaitwa Abiramu akafa, wa pili naye akafa. Watu wakaogopa. Elisha amefika pale, cheki wale watu wa mji wanamwambiaje? Tazama mji huu jinsi unavyouona ni mji mzuri, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapoza. Anawaambiaje? Nileteeni chombo kipya na chumvi ndani yake. Akaenda, Biblia inasema akaenda mpaka kwenye chemchemi. Alipofika kwenye chemchemi akaitupa ile chumvi. Sikia kitu anazungumza. Alipotupa akasema hakutatoka huko kufa wala kuzaa mapoza. Alafu bii yake akasema hivyo, yale maji yakapona sawa sawa na neno, sawa sawa na neno alilolitamka nani? Elisha. Neno limetoka kwa nani? Kwa Mungu aliye hai. Sio sawasawa na chumvi, sawasawa na neno. Chumvi ilikuwa ni kibebeo cha neno kilichofanya kazi, sio chumvi, ni neno. Ukienda kwenye kitabu cha Yakobo mlango wa 5 ukisoma ule mstari wa 14 anasemaje? Mtu wa kwenu hawezi awaite wazee wa kanisa wamwombee na kumfanya nini? Na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Maanake tayari lile neno jina la Bwana, maanake mafuta hayana tena kazi. Leo unabeba mafuta, alafu mwangalie jirani yako, mwambie jiongeze basi na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama hujui kusoma picha uone.
Hapo sasa.
Wewe unaambiwa leo nitagawa chumvi hapa, na hiyo chumvi utaenda kuweka kwenye biashara yako nyumbani kwako, wachawi hawatapita. Yule anayesema atagawa chumvi wakati amesimama madhabahuni, bodyguard yuko hapa, bodyguard yuko hapa, alafu bodyguard mwingine yuko kule, mwingine yuko kule. Yaani yeye alindwe na mabodyguard mazuzu, tukalindwe na chumvi. Halo? Hivi kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mtu ananipata hapa? Jiongeze, mwangalie jirani yako, mwambie ni mwaka wa kujiongeza. Usidanganywe, soma neno, msingi wa imani kweli kweli. Ndio maana ukilijua neno, Daudi anasema moyoni mwangu nimeiweka chumvi nisije nikakutenda dhambi. Eh? Anasemaje? Anasema moyoni mwangu nimeliweka neno nisije nikakutenda dhambi. Mara nyingi nimekuwa nikitoa huu mfano. Mimi nimeimba kwaya moja ya uinjilisti wakati nimeingia Dar 2005. Nikaimba kwenye kwaya moja. Nakumbuka siku moja mwalimu akaja na ubeti mmoja wa wimbo mpya. Alafu hizo zingine tukamsaidia kutunga. Kwa hiyo ubeti mmoja wapo tuliotunga, tulitunga tukasema, umefunga antena tena juu sana, TV una ndani unatuchanganya. Umeelewa hiyo? Yaani tunakuja sebuleni, unajenga nyumba nzuri kama hii, lakini tukija sebuleni tunakuta hapo kiredio cha mchina chenyewe kina koroma koroma, lakini mwantena mkubwa kuliko wa TBC huko kule juu. Angalia jirani yako, mwambie unatuchanganya. Unajua maana yake ni nini? Unabeba Biblia kubwa, lakini kilichoandikwa ndani yake ukijui, unatuchanganya. Ndio ilikuwa maana yake kwamba hiyo Biblia ni kubwa, lakini kilichoandikwa ndani yake ukijui. Mwangalie jirani yako, mwambie usiendelee kutuchanganya. Mwambie tena usiendelee kutuchanganya. Yesu anakutana na Wayahudi, anawaambia mkikaa ndani yangu, ndani ya neno langu, maanake ninyi mmekuwa wanafunzi kweli kweli. Kwa lugha nyingine anasema mkikubali.
Mkikubali Yesu akawa mwalimu wenu au akawafundisha, ninyi mtakuwa wanafunzi bora. Mkikubali kukaa ndani yangu mtakuwa wanafunzi kweli kweli. Maana yake mkikubali Yesu akawa mwalimu wa kweli, tutakuwa wanafunzi bora. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini angalia, unajua Wayahudi wakati anazungumza nao, ukiangalia huko mbele, ndio maana kwenye mstari wa 32 anasema na hiyo kweli itawaweka huru, na mkiifahamu kweli itawaweka huru. Sasa ukiendelea hiyo mstari ya mbele, Wayahudi wanauliza, tutakuwaje huru? Sisi ni uzao wa Ibrahim. Sisi ni uzao wa Ibrahim, hatujawahi kuwa mtumwa mahali popote. Yesu akawaambia, shida yenu ni kwamba mnafikiri na kusoma neno kwa akili zenu, ila ninachotaka niseme, mkiifahamu kweli mtakuwa huru. Maana yake ni nini? Mkitenda dhambi ninyi ni watumwa. Anawaambia kwamba mkitenda dhambi ninyi ni watumwa, lakini mnapoifahamu neno la Mungu mkaacha dhambi, maana yake mnakuwa huru. Wakaanza kumwelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wa Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Na leo tuangalie nguvu iliyoko ndani ya hili neno, kwa sababu tunalisikia tu linahubiriwa, lakini ile nguvu hatuijui. Cheki kitabu cha Wakorintho wa kwanza ule mlango wa kwanza mstari wa 18. Kila mmoja afungue pale tusome kwa sauti. Mwongoza ibada ametusomea pale, lakini tusome tena pale. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18. Nataka tuangalie nguvu iliyoko ndani ya neno. Umeona? Wakorintho wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 18. Hebu soma kwa sauti. 1, 2, 3. Tusome kwa mapozi. 1, 2, 3. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni nini? Ni upuuzi. Alafu bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya nani? Okay, bali kwetu sisi tunaookolewa. Kuna walimu hapa? Hata kama hawako walimu, lakini wewe umeingia darasani, umejifunza wakati uliopo, wakati sijui nini uliopita na nini na nini. Okay, tukisema bali kwetu sisi tunaookolewa, turudi darasani. Hii sentensi iko kwenye wakati gani? Kama ukukimbia umande. Eh? Wangapi wanasema uliopo? Mmefeli. Wengine? Eh? Umesema wakati uliopo na unaoendelea. Safi. Kwa Kimeru wanasema present tense and continuous. Yes. Maanake wakati uliopo na unaoendelea, maanake hauna mwisho, unaendelea. Tunaookolewa, anasema hivi, neno la msalaba kwao wanaopotea, wasiojua thamani ya msalaba, wakiuona msalaba au wakisikia tunapiga kelele ni upuuzi. Lakini kwetu sisi ambao tunaokolewa asubuhi, tunaokolewa mchana, tunaokolewa jioni, tunaokolewa usiku, tunaokolewa kesho, tunaokolewa maisha yetu yote, kwetu sisi tukiutazama msalaba tunaiona nguvu ya Mungu katika maisha yetu. Kanisa la Mungu, haleluya. Nisikilize kwa makini. Mnauona ule mlango pale? Mnauona ule mlango pale? Watu wa AC, tuko pamoja? Mnauona ule mlango pale? Nitawafundisha kitu leo. Kuna kitu mwongoza ibada amekisema, amekirudia kama mara mbili hivi. Nikasema nitawakumbusha kwenye neno. Wangapi wanafahamu kanisa la Roman Catholic? Achana na KKT. Mimi natokea KKT. Wangapi wanafahamu kanisa la Roman Catholic? Nalifahamu? Na wahakikishia leo, kama mbinguni katiba tutaenda kwa kuheshimu ibada, wale jamaa watatutangulia. Mimi nataka niwaambie, watatutangulia. Kama tutaambiwa mbinguni tunaenda kwa sababu tuliheshimu ibada, tulinyenyekea kwa habari ya ibada, wale jamaa watatutangulia. Nani anabisha? Kuna mtu anabisha? Sisi KKT Hasa kaskazini na mke wangu tulikuwa mapumziko kidogo, tukapata nafasi ya kuhubiri kule. Wachungaji wanakuja pale mpaka pale mlangoni. Kama ulikuwa unatafuta bahasha, unaacha, unakimbia kwanza kukaa, unaingiza ibada. Saa ya matangazo ndio unaweza ukatoka ukachukua bahasha yako kwa utulivu ukaja ukakaa. Tangazo kwamba mlioko nje ingieni, wakati ni muda wa ibada saa 2, ni aibu. Ngoja nitoe mic, ni aibu. Watu wa AIC, Bwana asifiwe. Kama umekuja ibadani unakaa nje, unafanya nini? Stori za nini? Ndio yale yale ninasema kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa umeanza kusikia huko kabla hujafika hapa. Ndio maana watu wengine hapa unaweza kukuta kwaya zinaimba, wanashangilia, wamekodoa jicho, wanafanya kila kitu, alafu mhubiri akisimama. Kwa nini? Kwa sababu wengine, unajua ibadani kuna vituko, niviseme nisiseme? Kuna watu wengine baba na mama ni wakali, hawakuruhusu utoke, yaani watoto wa geti kali wanaita. Kwa hiyo unaona njia pekee ya kuja kukutana na shoshi ni kanisani. Kwa hiyo unawaambia hebu tuwahi ibadani tuongee. Sikiliza niwaambie wapendwa, Mungu hadhihakiwi, Mungu ni mtakatifu, na sisi tunaotakiwa kumwabudu tunatakiwa tuwe watakatifu. Ibadani ni sehemu ya kumwabudu Mungu peke yake, na wala sio sehemu ya story. Ni sehemu ya kunyenyekea, ni sehemu ya kujifunza neno la Mungu peke yake. Mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Ndio maana leo ni siku ya Jumapili. Mwangalie jirani yako, mwambie leo ni Jumapili. Na amri ya tatu inasemaje? Ikumbuke na mama, nimeona hapa nahubiri, alafu nimeona watu wengine wanaangalia namna hii. Leo hatutoki hapa, leo ni Sabato. Leo hatutoki hapa, tutashinda hapa. Wewe toka Jumatatu unawahi wapi? Mwangalie jirani yako, mwambie yanakuelea haya. Wewe unawahi unaenda wapi? Ni siku ya kujifunza neno, unawahi wapi? Kazini unawahi kila siku. Alafu na leo tena unataka kuwahi. Leo ngoma mpaka iishe jioni tutaondoka hapa. Maana hata tukitangaza fellowship jioni urudi. Tubaki hapa hapa. Nimekuambia tumeleta na mikate. Tutatoka break tutarudi hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Chai hapa hapa. Halo? Halo? Shetani alimjaribu nani? Yesu akamwambia, geuza haya mawe yawe mkate. Akamwambia hatutaishi kwa mkate tu. Maana yake sio tu kwamba ni mkate, lakini tunaweza tukaishi kwa vitu vingine. Leo tutaishi kwa mkate, kesho kutwa tutaishi kwa vitu vingine. Jina la Bwana libarikiwe. Nachotaka nikifundisha hapa, anasema wale wanaopotea. Ndio maana natangazaga kila siku, nawaambia ukiingia kwenye ule mlango ukaiona hii madhabahu, unapoiona madhabahu, ni kweli tunatambua wewe ni mheshimiwa, jina la Bwana libarikiwe. Ni kweli tunatambua kwamba una nafasi yako na watu wanakunyenyekea, lakini ukikanyaga kwenye ule mlango, mheshimiwa ni mmoja tu, anaitwa Yesu. Huyo ndiye tunayetakiwa kumuinamia na kumuinukia. Huyo tukishamaliza, tukitoka pale nje, tutakuinamia wewe. Na niko hapa, tusamee. Mwangalie jirani yako, mwambie niwie radhi. Yuko mmoja tu anayestahili kupewa nini? Sifa, ambaye ni nani? Yesu. Sasa nataka tuangalie angalau kwa mifano namna ambavyo kuna nguvu ndani ya neno ambalo wewe ulisomaji ndani ya neno. Jambo la kwanza, neno limebeba nini? Neno limebeba nguvu ya uumbaji. Ndani ya neno kuna nguvu ya uumbaji.